TV hapa ni Mwanza na leo ndo ile siku ambayo tunapokea wasanii wakiwa wanawasili kwa ajili ya ile Nandy Festival 2021 hapa Mwanza, na tutapiga nao story wawili watatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Baba Levo Biba.
Naitwa Bile Voba, mtaalamu fundi manyumba. Niko hapa Mwanza na waandishi wa habari, nataka mniambie mnasemaje. Yeah.
Bana, kwanza karibu Mwanza.
Na mimi nashukuru Mwanza, nimefika Mwanza salama. Na siku nyingi sana sijakutana na maiki zenu. Kama mna lolote tuongee tumalize, kwa sababu najua ni time ya
Sawa sawa. Ni show mara yako ngapi? Mara yako ya mwisho kuwa mpiga show Mwanza ilikuwa lini na umejiandaje kwa ajili ya watu wa Mwanza?
napiga show kila siku. Mimi si msanii mkubwa, mimi ni mtu wa mashow. All in all, tunafanya mara nyingi. Unajua Mwanza ni kitovu cha kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ukitaka kwenda Kahama wapi wapi wapi, unapita Mwanza, unakiamsha afu ndo unaenda na hizo engo zingine. So na uhakika 100% yale yaliwakuta wasanii Kigoma yatawakuta na Mwanza, kwa sababu hii yote ni kanda ya Ziwa na mimi ndo baba mwenye kanda yake.
Okay.
Yeah. Na hit tunazo. Unajua sasa hivi tunakuwa na confidence ya kufanya mashow kwa sababu tuna ngoma nyingi ambazo zimehit, au sio bwana? Kwa hiyo tunakuwa tunatafuta tuwapigeje, au sio bwana? Okay, jukwaa ni vita, au sio bwana? That is, so I'm happy for that. Yes.
Sawa, unasema umejipanga kuwakalisha wengine lakini kuna list ya watu wapya kama kina Joh Makini, Meja Kunta na wengine.
Sasa mtu wa hip hop atapambana na hip hop mwenzake, mtu wa pop ataamka pambana na pop, lakini sisi tunachokiangalia mwisho wa siku ni watu wafurahi. Nandy Festival hiyo imeonekana imefanya kitu kizuri ndani ya Mwanza, au sio bwana? Wameachwa wasanii wengi, tumepewa nafasi sisi, lazima tufanye kitu kizuri, that enough.
Sawa, mzee wangu kajiandae na imani baadaye tutapiga stories zaidi. Yes, hi, ni msanii Fid Q Faridi Kubanda.
Ndugu waandishi, mambo vipi?
Safi kaka, kwema?
Bana, kwema kabisa, kwema.
Safi, pole na safari kwanza.
Bana, tushapoa kabisa, niambie.
Nyumbani umerudi tena, unawaambia nini wakazi wa Mwanza?
So unajua watu wamekuja kukaa huku, kwa hiyo watu watakaa tu, au sio bana? Naona mmekesha hapa uwanjani kama kawaida. Natumai mambo ni mazuri, watu wameamka na Nandy Festival ndio hii hapa. We here ready to rock and roll.
Nandy mtoto wa kike amekupa nafasi, brother yake, una lipi la kuongea kuhusiana na yeye na anavyopambana?
Inajulikana kwamba game yetu sisi ni male dominant game. Wanaume ndo wanatawala na kila kitu, na pia tuna mabinti wachache, tuna wanawake wachache ambao wapo kwenye game, kwa wanapotokea ambao wanatia juhudi kuonyesha bidii na kuchapa kazi namna hii, sisi kama sisi au makaka zao tunakuwa hatuna budi zaidi ya kuwaunga mkono na kuwasupport. That's what I'm here for.
Sawa, una lolote?
Okay, Fidi, labda tutuambie last time kuja kufanya show Mwanza ilikuwaje na unahisi vibe la wana Mwanza kwako kama mzao wa Mwanza litakuwaje?
Hapa ndipo napotokea, born and raised hapa ndipo nimekuwa nikipa represent tangu mwanzo miaka hiyo, kabla hata haijawa jiji, sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri watu huwa wanapenda tu niwepo around pia. Sometimes swala za lazima niimbe, lakini uwepo wangu tu huo ni faraja kwa watu wangu hapa, nalijua hilo swala and that's what I'm here for. Nimekuja kupiga performance kali, lakini sana kuja kusupport kitu cha Nandy kwa sababu mimi na wish hii iwe kubwa zaidi ya hii ilivyo ya mwaka huu.
Okay.
Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba watu wangu pia wako tayari kuja kusupport hii kitu. Kwa pamoja tunaweza kuisababisha ikawa kubwa. Tukumbuke mabinti ni wachache, wanawake ni wachache kwenye game yetu tulionao hawa hawa, tuwasupport, tuwafanye wawe wakubwa. Tunahitaji kuwa na wasanii wakubwa wa kike ambao wako stable kote kote, kisanaa, kiuchumi, kiutamaduni na mengineyo.
Shukrani sana.